Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa za kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa za kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa za kuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wastahili sifa za kuabudu Bwana, wastahili sifa. Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, ambaye pendo lake sio la kawaida. Mungu unayeonyesha mvua wema na wabaya. Mungu unayeshika rehema na neema kwa vizazi hata vizazi. Sisi ni kazi ya mikono yako. Na ndio maana muda huu tunakutolea dhabihu ya midomo yetu, tukikuadhimisha katika uzuri na utakatifu wako, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Nasi tunaungana pamoja na watakatifu wote walioko juu mbinguni kukuadhimisha wewe Mungu uliye juu kwa uzuri wa utakatifu wako. Asante kwa neema na kibali cha siku hii ya leo. Haijatokea kwenye maisha yetu kwa bahati mbaya wala kwa bahati nzuri, bali ni kwa kusudi lako Mungu. Nasi tunanyenyekea mbele za uso wako saa hii, e Bwana Mungu mtukufu, ili upate kutimiza kusudi hilo. Ni wakati muhimu kwetu tunaponyenyekeza kwako ili kusikia maneno yako kutoka juu mbinguni. Kama ulivyosema mwenyewe, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu anayetetemeka anaposikia neno langu. Na umesema mwenyewe kwenye neno lako ya kwamba neno lako halitakurudia bure, bali litayatimiza makusudi yako. Bwana, tuko mbele ya uso wako saa hii, ninaliombea neno lako lililo hai likatende makusudi kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ziko haja za mioyo ya watu wako mahali hapa Mungu, kupitia ujumbe wa asubuhi na mchana wa leo, Haja zetu zikatatuliwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu inayoleta ufunuo, karama za Roho Mtakatifu zinazotenda kazi katikati yetu zijidhihirishe saa hii katikati yetu Mungu, ili kusudi lako Mungu wa mbingu na nchi lipate kutimizwa asubuhi na mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako anayeenda kusimama saa hii kunena siri za ufalme wako. Endelea kuachilia mafuta mabichi na nguvu za Roho Mtakatifu kwa kiwango cha juu kisicho cha kawaida, ili Mungu makusudi ya neno lako yapate kutimizwa asubuhi ya leo. Hebu mpigie Yesu makofi ya nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na kushinda kuna yeye. Haleluya! Wewe ni Mungu peke yako, tunakuabudu na kukutukuza. Amen, amen, amen. Asante sana waimbaji wetu. Waombe tafadhali tuketi vizuri kabisa bila kuwa na movement yoyote. Kumbuka huu ni muda ambao Mungu anazungumza na sisi. Tunahitaji kicho na heshima kwake katika kusikiliza neno lake ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Naomba mketi tafadhali waimbaji, kila mtu akae chini, na wale wenye watoto tafadhali muwe makini nao watoto wenu, wasiwatoe kwenye uwepo wa Mungu wakati Mungu anazungumza na sisi. Tunayo shukurani sana kwa Mungu wetu kwa namna anavyotupigania, lakini anavyompigania mchungaji kiongozi pamoja na mama katika majukumu ya kitaifa. Wamekuwa safarini huku na kule, na hata asubuhi ya leo wamekuwa safarini kurudi Tanga. Baba yetu tunaye asubuhi ya leo na mchana wa leo kwa ajili ya kutuhudumia neno lake. Na kwa heshima hiyo kwa baba yetu naomba tusimame tafadhali, na wakati huu nitamkaribisha mchungaji kiongozi, atakuwa anakaribia katika madhabahu hii kwa ajili ya neno la Mungu. Amen.
Somo letu leo linatoka katika kitabu cha Habakuki sura ile ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Nabii Habakuki sura ile ya kwanza, sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini kwa sababu tutaendelea wakati mwingine, unaweza ukasoma hiyo sura yote ukapata lile kusudi zima lililopo katika ujumbe huu. Biblia inasema hivi: sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami nikaogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Amen. Hili ndio somo letu siku ya leo tutakaloshirikiana kutoka kitabu hiki cha nabii Habakuki. Walimu wa theolojia au na vitabu mbalimbali vinafundisha, vinasema Habakuki inawezekana alikuwa kutoka kabila la Walawi, ambaye alikuwa ni mwimbaji kama waimbaji makanisani na mahali pengine. Lakini vitabu vingine vinasema inaonekana alizaliwa katika ukoo wa kikuhani. Kama ni Mlawi basi alizaliwa katika ukoo wa kikuhani. Lakini pia vitabu vingine vya historia vinatuonyesha kwamba Habakuki inaonekana ni mtoto wa yule mwanamke wa Shunemi, yule ambaye Elisha alimwombea yule mama akazaa yule mtoto. Mtoto yule alikufa, alafu baadaye akafanya nini? Akafanya nini? Akafufuka. Kwa hiyo walimu wengine na vitabu vingine vinasema ni huyu kijana ndiye huyo Mshunami. Kwa vyovyote vile, iwe ni wa Mlawi, iwe ni wa Mshunami, isikusumbue. Tuangalie makusudi ya hiki kitabu kinavyokuwa. Kwa sababu inaweza kukusumbua sana ukaanza kutafuta alikuwa Mlawi, alikuwa mtoto wa Mshunami.
Inakusaidia tu wewe. Nadhani hapa haikusaidii sana, hata mimi hainisaidii sana. Inakusaidia wewe kujua background au kujua history ya mambo yalivyokuwa. Lakini hapa sisi tunakwenda moja kwa moja, tutaangalia mambo matano asubuhi ya leo. Jambo la kwanza, sala ilivyokuwa, yani sala ilivyokuwa au sala. Tunaposema neno sala, tutaangalia Biblia inasema sala ya nabii Habakuki. Aha, semicolon. Sala ya nabii Habakuki. So ni kituo kabisa, sio semicolon, ni kituo. Sala ya nabii nani? Habakuki. Kwa tutaangalia sala ya nabii Habakuki, sala ilivyokuwa. Alafu jambo la pili tutaangalia, anasema E Bwana, nimesikia habari zako nami nikaogopa. Kusikia habari za Bwana na kuogopa. Hiyo itakuwa ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu kitakuwa kinasema E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Alafu kipengele cha nne kitakuwa katikati ya ghadhabu tangaza nini? Kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Unaweza kaandika hivyo, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Hiyo ni ya ngapi? Ya ngapi? Ya nne. Ya tano itakuwa mwenye kazi tumwambie. Tumwambie huyo mwenye kazi. La kwanza limesema ni nini? Mbona wengine hawasemi? Sala ya Nabii Habakuki. La pili, msinene kwa lugha. Nimesikia habari zako na kufanya nini? Na kuogopa. La tatu, e Bwana fufua kazi yako. Ya nne, katikati ya ghadhabu kumbuka nini? Rehema. Ya mwisho, tumwambie mwenye nini? Mwenye kazi. Ili hata ukitoka kwenye ibada waandishi wakikuhoji usio unasema tulifundishwa, yani ulikuwa kuna mwako, unajua sasa unarekodiwa alafu watu wote wanakusikiliza na ibada imefuatiliwa, alafu unasema tulifundishwa. Kwani mwako ibada ilikuwa inazungumzia nini? Imezungumzia si Habakuki. Sasa ukikumbuka hizo pointi zinakusaidia sio tu kwa kujibu waandishi wa habari, lakini hata wewe mwenyewe kwa faida ya kuja kanisani. Mungu wetu apewe sifa. Nimekuwa na ujumbe huu sasa kama mwezi mmoja, na kwa kweli ilikuwa leo ni tuendelee nao na jioni, lakini kama ambavyo mambo yamekuwa mengi, nimefika Tanga hapa saa 4 kasoro. Sasa kufanya fanya mambo mengine kujiweka sawa mpaka sasa hivi nimeingia ibadani. Lakini ni heri kuchelewa kuliko kutokufika kabisa. Mwambie jirani yako ukichelewa njoo tu ibadani. Unaweza ukapata hata maneno ya mwisho, hata yule atakayeomba mwishoni wakati umechelewa ikakusaidia katika maisha yako. Nilipokuwa naangalia hichi kitabu nimeanza kupata mambo ya ajabu sana. Kwanza ni sala ya nani? Ya nabii nani? Habakuki. Kumbe sala ni kitu cha muhimu sana. Yaani tunapozungumzia sala tunazungumzia kitu cha muhimu sana. Tunaweza tukapishana na miujiza yetu kwa sababu ya sala tu. Na Mungu ametupa nafasi sisi tuweze kusali. Wewe umepewa nafasi ya kusali, mimi nimepewa nafasi ya kusali. Lakini unasali vipi? Mwandishi hapa anasema sala ya nabii nani? Habakuki. Anataka kutuonyesha kwamba Habakuki alikuwa na mpangilio katika sala yake. Yaani hakusali tu ili mradi tu kusali. Alikuwa na jambo fulani, kwamba alipokuwa anasali alikuwa na jambo fulani. Ndio maana mwandishi wa kitabu hiki akiongozwa na Roho Mtakatifu anatuwekelea kile kistari, anasema sala ya nabii Habakuki. Nikawa nataka kuiangalia hiyo sala ya nabii Habakuki, ni nini kinatuletea kwenye hiyo sala ya nabii Habakuki. Nilipokuwa naangalia vitabu vya historia vinaonyesha wakati huu Habakuki anafanya hii sala ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa na mfalme ambaye amelipeleka tofauti. Amelipeleka tofauti. Manase, mfalme huyo alikuwa amefanya uovu sana kutoka kwa baba yake Zedekia ambaye alikuwa ni mfalme mzuri sana. Mnakumbuka yule mzee alipoambiwa sasa unatakiwa ufe, tengeneza mambo ya nyumba yako, nabii amekuja anamwambia unatakiwa ufe, akaahirisha kifo, akamfuata Mungu, akaahirisha nini? Akaahirisha kifo. Sasa inawezekana Mungu alijua huyu mfalme huyu, maana alikuwa na watoto, historia inasema alikuwa na watoto ambao si alikuwa na watoto si wa kiume kama sikosei, au hakuwa na watoto ama alikuwa na watoto wa kike, na alikuwa afikirii sana kuwapa huo ufalme.
Lakini katika falme kama hizi anachaguliwa mtu katika ukoo, katika falme ile anachukua hiyo nafasi. Unaona? Sasa huyu mfalme alikuwa ametaka apate mtoto wa kiume. Naona, kwa sababu anaona anakufa hana mtoto atakayeshika nafasi yake. Kumbe wakati mwingine Mungu anajua mambo zaidi ya vile sisi ambavyo tunajua. Kwa sababu Manase alipozaliwa na huyu Habakuki, no, mfalme nani? Mfalme Hezekia alipomzaa huyu Manase, hakuzaa tena mtoto mwingine, akawa amekufa. Kwa hiyo Manase akachukua ufalme kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo Manase akawatia Waisraeli kwenye mambo mabaya. Wakawa wanaabudu mizimu, wakawa wameacha sheria za Bwana. Kwa hiyo taifa la Israeli likawa katika hali ngumu sana. Walikuwa wamepita kipindi kikavu sana. Nabii Yeremia anatabiri kuchukuliwa kwao na kutupwa Babeli utumwani. Wakati ule Habakuki alikuwa anatabiri, Naumu pia alikuwa ni mmojawapo wa watabiri. Palikuwa pana manabii watatu wanapiga unabii kuliambia taifa la Israeli mambo yatakayowapata. Sasa huyu Habakuki akafika mahali pakamletea shida sana. Ukisoma sura ya kwanza inasema hivi, Habakuki akawa anaangalia anasema, Mungu, inakuwaje asiye na haki ndiye anapata haki? Wewe Mungu mbona huhukumu? Mbona huwapigi hao wasio na haki? Wakati sisi watu wako Israeli umetupa nafasi, lakini sasa tunapigwa, tunaonea. Unaona? Habakuki anaendelea anapiga kelele, anasema naona sheria zimelegezwa, kanuni hazifuatwi. Anaendelea anapiga kelele hiyo sura ya kwanza yote hiyo. Anafika sura ya pili amepiga kelele, anafika sura ya pili anasema, Bwana, mimi nitasimama katika zamu yangu nisikie lile ambalo Bwana utakaloniambia kwa ajili ya kulalamika kwangu. Akaambiwa kwamba kuna njozi unapaswa ufanye nini? Uiandike halafu uiweke kwenye vibao ili kila mtu asomaye aione. Na hiyo ndoto au hiyo njozi haitachelewa, itakawia, lakini itatimia. Ndio matiririko yanaenda na nabii Habakuki anaelezea, anafika sura ya tatu, Biblia inasema sala ya nabii nani? Habakuki. Kwa hiyo Habakuki anafika mahali pa kufanya sala. Wapendwa, tunatayarisha sasa maombi, tunatayarisha sala ambazo tutazifanya kama kanisa. Lakini kama hutaelewa, unaweza ukachukua tu kama mfumo wa kanisa, kama tumepenga tu utaratibu fulani, siku ya sala yako unaingia tu kwenye ule utaratibu kwamba nisije nikaonekana mimi sijashika nafasi. Tunatakiwa tutakapokuwa kwenye hizo sala tuwe tuna vitu vya kumwambia huyu Mungu aishie, kwa sababu hata wewe utanikubali. Tunaishi kipindi ambacho ni kama kuna ugumu fulani, ni kama mpenyo wa kiroho umefanya nini? Umezuiwa hivi. Ni kama hatuoni breakthrough. Tunaona kama kuna mpenyo fulani, hatupati mpenyo fulani, kama kuna utata fulani katikati ya kanisa. Na nikizungumzia kanisa sio kanisa la Tanga. Halo, sizungumzii hapa, usije ukakaa tena kwa kuogopa kama sasa mzee ananihubiria mimi. Mimi sikuhubirii wewe. Nazungumzia kanisa la kiulimwengu tulilonalo au kanisa la Tanzania tulilonalo. Ni kama kuna ukame fulani, tuko mahali ambapo pagumu, ambapo Habakuki sasa anaona haya mambo yanakaakaaje. Hebu angalia sura ya kwanza pale, tutarudi kwenye kitabu chetu. Angalia sura ya kwanza, Ufunuo mstari wa kwanza, aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini wewe hutaki kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yanatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotea, imepotoka. Angalieni enyi mlio katika mataifa, katazameni, kastajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa maana angalieni, na waondokeshea Wakaldayo taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yenu yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogopa sana, na hukumu yao ni ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Sasa unaona, huu ni ufunuo ambao Habakuki alifanya nini? Alionyeshwa. Yaani alionyeshwa hali halisi ambayo italipata taifa la Israeli. Kwa hiyo katika sura ya namna hiyo Habakuki ikamsumbua sana, akaanza sasa kutafuta uso wa Bwana. Mwandishi anasema sala ya nabii Habakuki. Yaani hii sala, maana yake sala ni kitu chenye mpangilio. Mtakumbuka tulifundishana wakati fulani kwamba lete hoja zenye nini? Zenye nguvu. Yaani leta hoja zenye nguvu mbele za Mungu.
Wakati mwingine Mungu anaweza asijibu maombi, si kwa sababu hatuombi. Tunaomba, lakini inawezekana hatujamaanisha kwamba hiki tunachokiomba hiki tunataka tutokee mahali fulani. Tunaelewana eh? Kwamba nataka naomba lakini nataka nitoke mahali fulani, nataka nifikie mahali fulani. Lakini unaweza kuwa unaomba au ninaomba tu kwamba basi we Mungu jina lako libarikiwe, asante Bwana, asante Mtakatifu, wewe ni Mungu ishie na kutawala, asante Bwana, utukuzwe na usifiwe, amina. Lakini moyoni mwako hujakuwa na mzigo fulani, hujaibeba hiyo sala kwamba naipeleka hii sala nimwambie Mungu whatever amenijibu au hajanijibu, lakini ile sala inakuwa na uzito. Sawa? Sala ya nabii nani? Sala ya nabii Habakuki. Sala ni maombi, ni kuelekeza mawazo yako katika ulimwengu wa roho. Yaani sala ni maombi au mahitaji, lakini ni kuelekeza moyo wako au ufahamu wako katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwa sababu tunaposali kuna mahali tunataka tukite. Kwa hiyo sala inapaswa iwe na mpangilio na hoja ziwe zina nguvu. Ni kusemeshana na Mungu na yeye Mungu anatusemesha. Sala ni kumuita Bwana. Naona? Yaani sala ni jambo unamwendea Mungu. Tuzungumze, tuseme hapa mfano ndugu yangu hapa Shemwilu. Ndugu yangu Shemwilu hapa. Si vizuri kufananisha kama tuseme ndio mkuu sasa, ndio Mungu wetu kwa mfano. Sasa unapomwendea lazima unakuwa na mpangilio wa mambo unataka kumwambia. Isaya 1:18, tafadhali. Maiki, simama, soma. Nataka nikimbizane na muda vizuri, sitaki kupitisha muda ambao tumeupanga. Isaya 1:18, tafadhali simama usome mlango, sura ya kwanza ya Isaya mstari wa 18. Sura ya kwanza mstari wa 18, soma.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Haya asema njooni tufanye nini? Tusemezane. Kwa hiyo sala ni kusemezana, kumsemesha Mungu. Ndio maana ya sala. Unamsemesha, una mambo ambayo unataka kumsemesha. Tuna mambo tunataka tumsemeshe. Lakini tujitie moyo wote, mimi pamoja na wewe. Tumekuwa na maombi hapa Tanga au tumekuwa na sala. Kuna sala ambayo iko kwenye taratibu zetu za kila siku hapa kwenye ibada. Lakini tumekuwa tuna sala ambazo tumekuwa tumeombea sana mji wa Tanga. Tumeombea sana mji wa Tanga kwa miaka sasa karibuni ni 10. Labda hatukumaanisha sana kitu tulikuwa tunaomba, lakini tunaanza kuona matokeo. Tulikuwa tunaomba Mungu aubadilishe mji wa Tanga uwe katika kiwango ambacho kinastahili kama Tanga. Tulikuwa tumeomba pia wanaohusika na madawa ya kulevya na nini, Bwana ashughulike nao. Tulikuwa tumehusika sana na mambo ya namna hii, mambo ya ushoga tumeyazungumza sana. Lakini pia kuna sehemu tumezungumzia Mungu aokoe wakazi wenye asili ya Tanga. Mungu awaokoe. Tumeliombea sana jambo hilo. Lakini kuna mambo yameendelea kubadilika sasa. Tanga si kama vile ambavyo tumeendelea kuomba miaka kama 6 au 7 iliyopita. Kuna mambo yanaendelea kubadilika, mambo mengi yanaendelea kubadilika. Wale wahusika wakubwa wa madawa ya kulevya walishakamatwa na kumekuwa sasa hivi ni kama historia hiyo inaendelea kupungua pungua. Uchumi wa Tanga unaanza kupanda au kurudi katika kiwango chake, alafu uende mbele. Tanga imekuwa kwa namna ya tofauti. Kwa tunaanza kuona. Sasa tunataka kanisani sasa tuendelee, tuchukue hatua nyingine, tuone kanisani. Narudia tena, ninapozungumza kanisani sizungumzie hapa Novet, kanisa la Tanga. Tuko pamoja? Tuone Mungu anavyoweza kufanya mambo. Kwa hiyo sala ni kusemezana. Wewe unasema alafu unasikia ndani ya moyo wako, kwa sababu nimesema ni katika kuendea ulimwengu wa roho. Unasikia moyoni mwako wakati unazungumza, unasikia rohoni mwako unaposema ile sala, wewe Mungu mtakatifu, wewe Mungu ishie.
Kuna jambo hili Bwana, najua wewe huwezi kushindwa na hujawahi kushindwa. Unaanza kusikia amani moyoni mwako, unaanza kusikia kuna kitu kinazungumza, unasema njoni tusemezane. Yaani wewe usiwe na mfululizo tu peke yako kusema, unaanza kusikia kile ambacho unasema mbele za Mungu. Kwa hiyo ndio maana ya sala. Yeremia 23:3-3. Hiyo ni simu namba ya mbinguni wanasema watu wengine 333. Soma mstari huo 333, Yeremia 3:3-3.
Yeremia sura ile ya 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo ni kusemezana, unamuita Mungu naye anafanya nini? Anakuitikia. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyofanya nini? Usiyoyajua. Kwa hiyo kumbe ni kumsemesha Mungu na yeye anasema niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo sala ni kusemezana, ni vitu vya mpangilio. Ukianza leo, ukirudi leo nyumbani kwako usiku ukisali, pangilia, weka sala zako kwamba katika sala zangu ninaomba 1, 2, 3. Itakuwa ni ajabu sana tangu Januari hujakuwa na vitu unavyoomba kwa mpangilio. Yaani sala ni kupangilia, kwamba unapangilia hivi ndivyo vitu nitakavyoomba. Usiamke tu leo unaombea hiki, kesho unaombea hiki. Kuna vile vya dharura vinavyotokea ambavyo hukuvitazamia, lakini panga maombi yako. Ukiona unashindwa sana, andika, mpe mtu akuandikie, weka kwenye chumba chako, bandika kama vitu tunavyobandika kwenye ukuta. Unajua usiku nikiamka kuomba ninaombea 1, 2, 3, 4, ndio maombi yangu yako kwenye eneo hilo, ili siku hata Mungu akikujibu unatiki. Unajua Mungu ni mfuatiliaji, usifikiri kama vile ambavyo wewe ufuatilii. Mungu anafuatilia, aone hata akikujibu umeona amekujibu. Usiombe tu, unaomba tu, unaomba tu, unaomba, utakuwa unachanganya. Leo usiku unaenda kuomba, unaomba vitu vingine, kesho unaomba vitu vingine, kesho kutwa unaomba vitu vingine. Ngoja nikwambie, unaweza ukaandika Mungu kwenye maombi yako. Sasa hiyo unakupa tu mfano. Ukaandika kwenye maombi yako nilishasamehe mwaka mzima. Yaani ukaweka nilishasamehe mwaka mzima. Imekuwa ngumu. Unaweka yani katika vipengele vyako vya maombi nilishasamehe mwaka, ili mtu akikufanyia jambo wewe kwenye maombi yako unasema Mungu asante na kushukuru kwa sababu Mungu nilishasamehe. Hukai hapo. Kwa sababu kama hutaweka hivyo utaanza kumbeba yule mtu sasa na kwamba Mungu huyu mtu mimi hanitendei mema, eti ameokoka, tunasali naye. Unatoka kwenye laini. Mwandishi mmoja anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Yaani unakuwa umeweka vipengele vyako tayari kwamba hiki kiko hapa, kikifika hiki tayari wewe ulishavuka, una ushughuliki hapo. Lakini kwa sababu hujaweka, unaweza ukajikuta usiku mzima unamwombea mtu fulani, unamwombea mtu mmoja. Kwa sababu gani? Alikukwaza kidogo. Kwa hiyo unapoteza mtiririko wako wote wa maombi, unabaki na huyo mtu. Tunaishi kwenye nyumba zina wachawi, zina waganga wa kienyeji. Sasa unaandika hapo, waganga wa kienyeji, hakuna uchawi kwa Mungu wa Yakobo. Hiyo katika sala yako unaweka hapo, hakuna uchawi kwa Mungu wa nini? Wa Yakobo. Kwa hiyo kesho ukiamka kwenye nyumba yako ukakuta kuna yai limepasuliwa, ukakuta kuna nazi zimepasuliwa, haziharibu sala yako wewe usiku, hakuna uchawi kwa Mungu wa Yakobo. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Huo ndio, hivyo ndio viwango sasa vya kuwa na sala. Yaani ushughuliki na hiyo. Lakini kama huna Reuben, kama huna mama anakuambia nimeamka hapo nimekuta kuna kakuku kamechinjwa halafu kamefungwa ushanga usiku. Sasa Bwana wa majeshi wa Efeso 6 inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, nafunga wachawi, nafunga majini, nafunga na mashetani. Kumbe tu kuna mtoto mmoja alikuwa anacheza na wenzake wakakufunga kwa kakuku kaliko kufa wakakatupa hapo. Kwa hiyo wewe kwa sababu hauko kwenye ulimwengu wa roho, shetani anakuona huyu jamaa huyu haziendi sawa sawa, dishi limefanya nini? Mgeukie mwenzako mwambie angalia dishi lisije likayumba. Mwandishi anasema sala ya nabii nani? Habakuki. Naona. Kwa mimi nimeshaweka hapo hakuna uchawi kwa Mungu wa nini? Wa Yakobo. Kwa hiyo mtu akiniambia bishop, Kuna jamaa wanakuloga, naambia sawa, wacha waendelee, kwa sababu nikimjibu hakuna uchawi kwa Mungu wa Yakobo ataliona hata mimi sielewi. Naambia sawa, acha waendelee. Mimi nilishamalizana zamani, najua ndaishi kwa neema ya Mungu, sio mimi ninayeishi bali ni Kristo aliye hai ndani yangu, na uhai nilionao nio ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo siwezi nikasumbuka hiyo, kwa sababu hakuna uchawi kwa Mungu wa nani? Wa Yakobo. Hiyo hainifanyii nisikai hapo, hapo naondoka. Na nashughulikia mambo mengine. Sala ya Nabii Habakuki. Usijali, hata kama sitavimaliza hivyo vipengele usijali. Ikifika saa 6:30 tutafunga ibada, tutakuwa tumeshukuru Mungu, tumefunga ibada. Haina haja ya kukimbizana. Tena taratibu, siku Mungu akinipa neema nitaendelea kutoka hapo. Kwanza leo ilikuwa nisiwepo hapa kabisa, lakini nimesema hapana, nilishaweka huo utaratibu, acha nifike kwa watu wangu wanaonipenda na ninaowapenda katika jina la Yesu Kristo. Sala ni kuwa na ni maelezo mengi, lakini sala ya Habakuki ni yenye hoja na ina lengo na ina kusudi au ina mpangilio. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake aliona awafundishe namna ya kusali. Aliona hawa jamaa itapaswa niwafundishe namna ya kusali. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 6 mstari wa 7 mpaka mstari wa 13 aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Injili ya Luka mtakatifu, Mathayo mtakatifu, Mathayo mtakatifu sura ya 6 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 13. Tafadhali naomba usimame usome ili tukomboe pia muda.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa katika kusali
msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa.
maana wao hudhani kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjaomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Mungu wetu apewe sifa. Hii sala mimi nimeisali sana, nilikuwa mahali fulani nimeisali sana tangu utoto. Nilipokuwa nimepata akili nimeisali sana. Yaani mpaka ikawa nimeikariri kabisa. Hata leo pamoja na miaka zaidi ya 46 7 6 kwenye wokovu, hii sala sijaisahau. Yaani naweza nikaisali kwa kichwa. Lakini kweli maana yake Yesu ilikuwa ni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ndio ilikuwa maana ya Yesu. Haikuwa maana ya Yesu. Yesu alisema ninyi msalipo msali hivi. Anaposema msipayuke payuke, hana maana msipaze sauti. Alikuwa na maana kuwa na mpangilio katika kuomba, kuwa na mpangilio katika kusali. Hiyo sala ina items zake, yani ina vipengele vyake. Kipengele namba 1 ni hiki: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Kwa katika sala zako pamoja na mipangilio yako ulionayo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hakutaka katika Agano Jipya hakutaka kumweka Mungu wa majeshi, hakutaka kumweka Bwana wa vita. Alitaka kutufanya sisi tumtambue Mungu ni baba yetu aliye wapi jamani? Aliye mbinguni. Kwa unapokwenda kwa maombi unakwenda kwa baba yako aliye wapi? Aliye mbinguni. Sasa hicho ni kipengele kimoja katika kusali, kwamba ninasali kwa baba yangu aliye wapi? Aliye mbinguni. Yaani sasa leo Andrew mwanangu hawezi akaja akasema baba yangu Stevie Mulenga, jina lako litukuzwe. Sasa atakuwa haelewi anachokifanya. Mimi ni baba yake tayari, anatakiwa aje na akijua mimi ni baba yake niliye wapi? Niliye mbinguni. Yani baba yake niliyomzaa kwa hapa duniani, yani nina sehemu fulani kwake. Sasa hatakiwi tena anakuja kunihadithia baba yetu uliye mbinguni. Hizo ni hadithi. Huo ulikuwa ni mpangilio wa sala.
Kwamba tunayemsalia, tunayetaka kusali, tunayetaka kufanya mawasiliano naye ni Baba yetu aliye wapi? Aliye mbinguni. Kwa tunazungumza au tunasali mbele ya Baba yetu aliye mbinguni. Yaani ni Baba. Na nachelewa kusema sio mfalme wa majeshi, japo hilo ni jina lake, sio Bwana wa vita. Maana ukiwa unaongea na mfalme wa majeshi utakuwa una nidhamu nyingine kali sana. Yesu anataka kutuletea, Yesu alikuja na neema na kweli. Anatuletea huyu Baba tunapokwenda tusisikie kuwa na mashtaka, tusisikie kuwa tuna hofu, tunamwendea Baba yetu aliye mbinguni, ambaye mahitaji yetu tulionayo, huyo Baba wa mbinguni ndio mwisho wa kila kitu. Alafu anasemaje? Jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Maana yake sisi huyu Baba yetu aliye mbinguni ametupa jina lipitalo kila majina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ametupatia jina, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Yesu ni jina la pekee. Kwa jina lako Yesu kila kitu kinafanyika. Anatuonyesha kwenye ile sala, ametupa jina la Yesu. Sasa tunalitukuza jina la nani? Jina la Yesu. Sasa leo imebadilika, mnaweza mkaikuta mnatukuza jina la kanisa lenu, tukuza FPCT, mnaitukuza FPCT au kanisa lingine lolote, au mnamtukuza mtu kwa jina lake. Hatukuzwi Kristo. Hii ni sala inataka kutuonyesha kuna wa kumtukuza anayepaswa kutukuzwa ni Kristo Yesu, ndiye jina tuliopewa la pekee. Kwa hiyo katika mambo yako yote unamtukuza nani? Unamtukuza Yesu. Sala inaendelea. Inasemaje? Inasemaje? Mapenzi yako yafanye nini? Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hapa ni discipline, nidhamu. Kwamba Mungu tunaomba mapenzi yako yatimizwe. Kila tunavyoangalia tunaona kama mapenzi yako hayatimizwi. Na wewe Baba huko mbinguni mapenzi yako huwa hakuna kupinga, ni mapenzi yanatimizwa. Tunahitaji mapenzi yako yatimizwe. Hapa ni masuala ya nini? Ya nidhamu. Sala inaendelea, inasemaje? Inasema utupe leo riziki yetu utupe leo riziki yetu. Hapa ni mahitaji sasa, ndio kwenye mahitaji hapa. Sasa unapeleka mahitaji. Kuna kitu unakihitaji mbele za Bwana, unamsemesha Bwana, ninahitaji hiki, najua umenipa neema au hujanipa neema ya kutosha, sina uwezo ule mkubwa, lakini jambo hili nalihitaji. Unarudi sasa kwake. Amesema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyofanya nini, usiyoyajua. Sasa pale uangalie uwezo wako ulionao, ulinganishi kipato chako cha kazini ulichonacho, unamwambia Mungu, ulisema kwako hakuna lisilowezekana, na umenipa kibali cha kuja mbele zako, nifanye nini? Unipe riziki yetu ya kila siku. Riziki sio tu chakula, riziki ni jumla ya mahitaji yote ulionayo, jumla ya mahitaji yote ulionayo. Sasa unamwendea Mungu huku unamweleza zile za kwake ambazo alichosema kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo unamwambia Bwana, ninaamini hili jambo linawezekana kwako, wewe unaweza kutenda mambo makubwa. Asante Mungu kwa sababu wewe sio mtu hata useme uongo. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa. Umeniambia utafanya mambo makubwa nisiyoyajua. Naam Bwana, niko mahali hapo. Unamueleza Mungu katika mahitaji yako. Hasa Mungu anakusikiliza na inakuwa mtiririko unaoendelea. Nataka nimalizie kipengele. Alafu anasema ufanye nini? Utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamee wadeni wetu. Ni ile nilikwambia sasa unaweka msamaha kwamba hapo sina haja tena ya kupaendeleza, nimepaweka. Usitutie majaribuni, utuokoe na yule muovu. Yaani unamuonyesha Mungu ndiye msaada wako, ngome na tumaini lako katika maisha yako, na anao uwezo wa kukuepusha, kuniepusha na majaribu. Naona. Alafu mwishoni anasemaje? Anasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Hapo umemalizia, ni kanuni ya umaliziaji. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ikitokea umeingizwa kwenye majaribu, unamwambia Mungu uniokoe na nani? Na yule muovu. Nitaka tu nizungumzie hiyo pointi ya kwanza. Hiyo ni sala. Unakuwa na vitu umepangilia. Kwa tutakapokuwa tunatoa hayo majina, tutaweka mpangilio fulani. Tunataka tuombe na hayo mambo. Kutakuwa kuna makundi ya watu watano watano au wanne wanne. Tayari ofisi ya wazee wa kanisa na makatibu wameshatayarisha. Nadhani wiki lijalo huko mbele tutakuwa na kikao, tutapeana hivi. Tunataka tuchomoke kutokea hapo. Anasema jaribuni mambo yote, Jitengeni na mabaya. Ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Na sisi tunamwamini Mungu ni mwaminifu, tunaamini atafanya mambo makubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Habakuki kipengele cha pili anasemaje? Nimesikia habari zako nami nikafanya nini? Nikaogopa. Huyu Habakuki anasema nimesikia habari zako nami nikaogopa. Alisikia nini Habakuki wakati wanapita katika kipindi hichi kigumu sana? Habakuki alisikia nini? Kuna vitu ambavyo Habakuki alisikia, na hivi alivyovisikia ilibidi Habakuki ashangae. Wapendwa, tuko hapa Tanga, najua kuna mambo tumeyasikia. Sasa Habakuki naye alikuwa amekuwa amesikia. Sasa anashangaa, kwa nini Bwana uovu unaendelea? Kwa nini Bwana sioni yale kwa nini ufanye hivi? Habakuki anasema nimesikia habari zako nikaogopa. Alisikia nini Habakuki? Sitaweza kueleza vitu vingi, naweza nikataja vichache. Habakuki alisikia habari za huyu Mungu mpaka akaogopa. Moja ni lipi kati ya yale aliyosikia mengi, lakini mojawapo tuseme ni hili. Alisikia wana wa Israeli walipita kwenye bahari ya Shamu ambayo iko mpaka leo, wakiwa makundi ya watu wasiopungua milioni 2 au 1,600, watu wazima, watoto, mbuzi, kondoo na mablangeti na makarakata yote waliobeba kutoka Misri, wakafika kwenye bahari ya Shamu. Jamani, tunafahamu hiyo story, si imehubiriwa na tumeisoma? Jamani, tunafahamu hayo mambo. Anasema wakafika kwenye bahari ya Shamu kwa mkono wa Musa. Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi, piga maji hiyo bahari. Musa akapiga maji, bahari ikafanya nini? Ikagawanyika. Waisraeli, jeshi la Mungu, wakapita. Sio kwamba walipitishwa na meli ilikuja pale. Sio kwamba kuna mitumbwi ilikuja kuwapitisha pale, hapana. Bahari iligawanyika, ikaweka njia ya maji juu ya bahari, lakini ikaweka ukuta wa maji huku na huku. Waisraeli wakapita, miguu yao haikuloana maji, wala hakuna kipande cha maji kiliwagusa. Maji yalisimama na wao wakapita, wakavuka. Hapakuwekwa daraja, kama kuna mkandarasi alikuja kujenga daraja, hakuna. Baadaye wakavuka upande wa pili. Habakuki anasema nimesikia habari zako nami nikafanya nini? Nikaogopa. Kwamba huyu ni Mungu ambaye kweli nimesikia habari zake. Huyu Mungu ambaye alipitisha watu mahali pakavu. Huyu ni Mungu wa namna gani huyu ambaye nimesikia habari zake? Huyu nani Habakuki akasikia hii kitu ni tofauti sana. Anasema nikaogopa kwamba huyu Mungu yupo au huyu Mungu hayupo. Ndio anasema nimesikia habari zako nikaogopa. Jamani, na sisi tuseme leo mchana wa leo hapa, kama tungesikia hapo Tanga baharini hapo, kuna watumishi wa Mungu walipiga fimbo na maji, walipiga fimbo kwenye bahari, wakakatiza wakaenda upande wa pili, wakatokea Pemba bila kuloana, bila meli, na wakatuambia huyo ndiye Mungu tunayemwabudu na sisi leo. Mnafikiri tungekuwaje? Tungekuwa tunafikirije jamani? Sisi tulikuwa tunakwenda pale tunasema jamaa walipita kweli hapa, ilikakaje? Sasa ndio huyu Mungu Habakuki anamwambia, anasema nimesikia habari zako nikaogopa. Nikaogopa. Saa nyingine tunapokuwa tunaendelea katika maisha haya, na panapokuwa na ukame fulani, panapokuwa na hali ambayo si ile ya kiroho, na tunaona mambo yanaenda tu kama kawaida, si rahisi sana kukubaliana na haya ninayozungumza. Habakuki alifika mahali wivu wa Bwana ukawa ndani yake. Kama Mungu ndiye wewe niliyesikia habari zako, uliyepitisha watu katika bahari ya Shamu hawakuloana wakapita salama, wewe Mungu vipi, uko wapi? Mbona hali ninavyoiona haiendi kama vile Mungu ulivyo? Unanielewa eh? Wana wa Israeli ambao Mungu ulitembea nao miaka 40 hawakupata chakula hapa duniani. Ndani ya miaka 40 malaika mbinguni wanatengeneza msosi, halafu wanautupa asubuhi, wana wa Israeli wanaokota wanakula. Huyu ndiye Mungu sisi tunayemwabudu. Huyu anasema nimesikia hizo habari nikaogopa. Wana wa Israeli ambao walitembea miaka 40, Biblia inasema miguu yao haikuvimba. Na nisikiliza Biblia inavyosema, miguu haikufanya nini? Haikuvimba. Nguo zao hazikufanya nini? Hazikuchakaa. Ndio anasema nimesikia habari zako nikafanya nini? Nikaogopa. Najaribu kuangalia kijana aliyekuwa anavaa kiatu namba 2 Au namba 3 au namba 4, mpaka amefikia miaka 40 sasa kiatu hakichakai. Maana yake hicho kiatu kilikuwa kinapanda kila anavyokuwa, akikua kinapanda, maana njiani hawakuwa na washona viatu. Wapendwa, huyu ndiye Mungu ninawaambia mchana wa leo. Huyu ndiye Mungu ambaye Habakuki anasema nimesikia habari zako nikaogopa. Yuko kwenye sala anamwambia Mungu, kama ni wewe, mbona habari zako mimi nimesikia nikaogopa. Habakuki anajaribu kukumbuka hicho alichokisikia. Alisikia nini? Alisikia mtu mmoja anaitwa Elisha. Alikuwa na vijana amekwenda nao kukata miti, na mmoja chuma cha shoka kikatumbukia kwenye nini? Kwenye maji. Chuma cha shoka kikatumbukia kwenye maji. Kwa kawaida chuma kikianguka kwenye maji huwa kinakwenda mpaka wapi? Mpaka chini. Huyo Habakuki anasema nimesikia habari zako kwamba huyo Joshua alienda akakata kijiti. Alipokata kijiti akaja akakitupa pale ambapo shoka iliangukia. Baadaye kile kijiti kilipoanguka kwenye maji, shoka, chuma cha shoka kikapanda juu ya nini? Juu ya maji. Halafu kilipopanda juu ya maji kile chuma kikamfuata yule ndugu pale alipo. Maana yake kile chuma kikaelea juu ya maji, chuma juu ya maji. Hakuna mchawi, hakuna mwanasayansi, hakuna mtu yeyote anaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Habakuki anasema nimesikia habari zako nikaogopa. Nimesikia habari zako nikaogopa. Hiyo sio kitu ya kawaida. Wapendwa, tunaye Mungu asiye wa kawaida. Wapendwa, nasema tunaye Mungu asiye wa kawaida. Niliwaambia Januari hapa tulipoanza maombi kwamba Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu kwa kila mtu binafsi. Lakini inawezekana hayo mambo hayajaingia kwenye moyo wako kwa sababu unaona tu ni kama vile vile ilivyokuwa mwaka jana, ni kama vile vile ilivyokuwa mwaka juzi. Habakuki akafika mahali fulani akasema hapana, katika sala yangu lazima nimwambie Mungu, nimesikia habari zako nikafanya nini? Nikaogopa. Nikaogopa. Unajua amesikia nini Habakuki? Amesikia habari za Nabii Ezekiel ya kwamba alipelekwa kwenye bonde lililojaa nini? Lililojaa mifupa, na mifupa ilikuwa mikavu kabisa. Ezekieli akaulizwa, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho pale. Ezekieli akasemaje? Akasema wewe Bwana unajua. Hakusema kwamba haiwezi kuishi wala hakusema kwamba inafanya nini? Inaishi. Unayenisikia mchana wa leo, inawezekana kuna mambo ambayo unapitia, unasema askofu, unasema mchungaji wangu, kwa kweli unazungumza sana, unatuhubiria kweli, lakini ungejua hicho unachokipitia labda Mungu haelewi. Nataka nikutangazie mchana wa leo, tunataka tufute huo ukurasa katika jina la Yesu Kristo, tuweke ukurasa wa Mungu wetu mwenye nguvu. Haleluya. Ezekieli anamwambia Mungu, wewe unajua kama hii mifupa inaweza kuishi au inaweza kufanya nini? Inaweza kufa. Na huyu Habakuki alisikia hiyo habari. Bwana akamwambia tabiria hiyo mifupa. Na Ezekieli alipokuwa anatabiria ile mifupa, Biblia inasema mfupa kwa mfupa vikafanya nini? Vikasogeleana. Haleluya. Ni mambo ya ajabu. Anasema nimesikia habari zako nikaogopa. Hata mimi nawahubiria hapa pamoja na ujasiri nilionao, hayo ni mambo ambayo pia yananitisha, yananiogopesha kwamba tunamtumikia Mungu ambaye si wa kawaida. Tunamtumikia Mungu ambaye anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Ningepata nafasi ningekupa ushuhuda wa mambo ambayo Mungu amenipitisha kwayo na akayafanya, ungeshangaa. Lakini sitaki nikushangaze kwa hayo. Nataka tushangae wote kwa pamoja kwa yale ambayo tunayaona katika kitabu cha Biblia. Ndio maana huyu nabii ameweka kwenye sala yake, anasema nilisikia habari zako nikaogopa. Maana yake kuna mambo aliyoyasema, sio hii iliishia hapa hapa. Alikuwa anamwambia Mungu, nilisikia Waisraeli ni taifa ambalo hakuna chochote kitakachosimama mbele yake. Hakuna taifa litakalolingana na taifa la nani? La Waisraeli. Nilisikia hivi. Sasa inakuwaje Bwana unabii unakuja, watu hao wanapelekwa Babeli utumwani? Hii inakakaje? Mbona ninapopiga kelele Bwana dhuluma dhuluma, mbona hunisikii? Ni kipindi cha ukame. Ni kipindi ambacho ni kama shaba fulani hivi. Kwa hiyo haya ndio alikuwa anamwambia Mungu, sio haya tu kwamba nimesikia tu habari yako nikaogopa. Alikuwa anamwambia nimesikia hili, nimesikia watu walipita kwenye bahari ya Shamu, wewe ndiye Mungu wa Israeli. Nimesikia kwamba kuna damu iliwekwa kwenye miimo, malaika akapita akawaua wazaliwa wengine wa mataifa mengine, lakini taifa lako teule likatunzwa. Nimesikia habari zako, nimesikia habari hizo, chuma kikaelea kutoka kwenye maji. Wewe Mungu ndio nimesikia habari zako. Uko wapi wewe Mungu? Naomba kiu hii ingie katika moyo wako. Naomba kiu hii na hii hamu ingie katika moyo wako.
Ili unapokwenda mbele za Mungu kuomba, mwambie Mungu, nimesikia habari zako. Uko wapi Mungu? Ndio hichi kilio cha ndio hii sala ya Habakuki. Amesikia vitu vya namna hiyo. Je, sisi, najaribu kukimbiza hapo. Je, sisi tumesikia nini? Sisi wa FPCT tumesikia nini? Wewe uliamini umesikia nini? Wakati wa kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume ile sura ya 2, umesikia nini? Biblia inasema. Petro akasimama akahubiri wakati amejazwa na nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema watu 3,000 wakafanya nini? Wakaokoka. Hizi habari hazikufanyi usikie msisimko jamani? Sisi tunapanga makrusedi hapa. Kuna krusedi nyingi zimekuja Tanga hapa, nyingi sana. Nyingi sana. Kama ingekuwa kila krusedi kwa siku 7 inapohubiriwa au siku 5, tangu wakati wakina Bonke ambao walifika hapa Tanga, wakina Advanson Haril walifika hapa Tanga, wakina Gigi Kichane walihubiri hapa Tanga, na wahubiri wengi sitaweza kutaja mmoja baada ya mwingine. Kama tu mkutano mmoja ungekuwa unaokoa 3,000, tungekuwa tuna Tanga ambayo haina watu waliookoka. Halo, tungekuwa tuna Tanga ya watu wachache waliookoka. Si isingekuwa sio hivyo? Sasa tunaposikia habari kama hizi, Petro anasimama katikati yao, anasema ndugu zangu, hawa watu hawajalewa kwa mvinyo, maana sasa hivi ni saa 3 ya asubuhi, bali habari hii ni ile iliyonenwa na nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho Bwana atamimina roho yake kwa wote wenye mwili, wanaume kwa wanawake. Sasa hiki ndio mnachokiona sasa hivi. Baadaye wale watu wakasema tutendee ndugu zetu. Petro akawaambia tubuni, mumwamini yeye nanyi mkabatizwe, halafu na ninyi mtajazwa na kipawa hiki cha Roho Mtakatifu, maana ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wafanye nini? Wamjie. Maandiko matakatifu katika Matendo ya Mitume inasema ya kwamba watu 3,000. Watu elfu ngapi? 3,000. 3,000. Tumejitahidi kanisa letu la mahali la Tanga, lakini hatujafika watu 3,000 kanisa la mahali. Yaani kutoka hapa Tanga kwenye tawi mama paka Maramba, paka Mkwaja, paka Muheza, hatujafikia idadi ya watu 3,000. Sisi tunatakiwa kutafakari jamani. Sisi tunatakiwa tutafakari. Mbona mnanikasirikia jamani? Kwani mimi simo, si mimi ni mwenzenu jamani? Si haya mambo sinatakiwa tutafakari jamani. Vinginevyo tumepishana na mzee. Tunataka tupandishe viwango vya kufanya nini jamani? Vya maombi, ili usije ukakwepa. Alafu maombi yenyewe yanaweza kukukuta mara moja kwa nini? Kwa mwezi. Alafu maombi ni ya masaa 12 kufunga. Kama utaweza wewe mwenyewe uongeze yawe 24, lakini tumepangiana masaa 10 na ngapi? 12 kwa mwaka mzima tutakapoanza. Tukianza mwezi huu wa 5 mpaka mwaka kesho mwezi wa 5 tutakuwa tunaendelea. Lakini najua humo katikati Mungu atakuwa anatufanyia mambo kama tutakuwa tumemaanisha kuona kama hivi tunavyoona pamoja kwamba inakuwaje kama watu 3,000 waliokoka mkupuo huu mmoja. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ukienda sura ya 3, Biblia inasema wakaokoka wengine. Ukienda sura ya 4, Biblia inasema jamii nzima ya makuhani na watu wengi wakaitii. Biblia inasema ukienda mstari wa sura ya 5 inasema watu 5,000 sijui na ngapi. Baadaye inasema watu wakazidi wakaacha kufanya nini? Kuhesabu. Mara nyingine ukweli unatakiwa usiambiwe na mtu mwingine, ujiambie mwenyewe. Si sawa eh? Hata sisi tu FPCT taifa kwenye mpango mkakati ndani ya miaka 10, mimi mwenyewe nimehusika kupanga. Kwa sababu nilikuwa nafikiri nikisema atupange idadi kubwa ni kama watu hatukubaliani sana. Tumepanga sisi watu milioni ngapi? Milioni 3 miaka 10. Si ni watu wachache hawa jamani? Si ni watu wachache? Watu milioni ngapi? Milioni 3. Miaka 10 iliyopita ilikuwa watu milioni ngapi?
Milioni 2. Sasa mwaka huu miaka 10 mpaka 35 ni watu milioni 3. Kama hawa waliokoka ibada mkutano mmoja tu waliokoka watu 3,000. Ina maana walihitaji mikutano mingapi kupata watu milioni 3? Mikutano mingapi? Mikutano 10 tu. Hiyo hesabu ingekuwa imekwisha watu milioni 3. Sisi tunataka miaka 10. Something is wrong. Kuna mahali hapako sawa. Mgeukie jirani yako mwambie kwa kweli kuna mahali hapako sawa. Ukifundisha hivi siku za leo wanaona eti unajiona wa kiroho. Sio kujiona wa kiroho. Lazima tujione picha tulionayo. Si ndio ukweli wetu, si ndio ukweli wetu jamani? Yaani tunaangalia tunataka kufika mahali fulani. Kwa nini hatuendi? Ndio maana Habakuki anasema nilisikia habari zako nikafanya nini? Nikaogopa, yani ikamshika moyoni kwamba hii kitu hii haiko sawa. Unajua kuna watu wanaridhika kanisani, wanaona tu ni sawa tu, wanaona tu ni sawa tu. Sisi hatujaokoka ili ukifa tuzikwe, uzikwe vizuri, tuweke na msalaba. Haina hiyo, hatuna biashara hiyo. Tumeokolewa na Yesu Kristo ili wengine nao wamuone huyu Yesu ambaye tunamwamini. Lakini inawezekana sisi wenyewe hatujaona, hatujasikia, hatujaogopa, hatujamjua huyu Mungu wetu. Habakuki anamwambia Mungu kwenye sala yake anamwambia hii kitu mzee sielewi. Nilikuwa najaribu kuangalia masuala ya miujiza, ishara na maajabu, na kubaliana kabisa na Mungu anafanya miujiza kwa njia mbalimbali. Hata kwa njia ya maji anafanya, kwa njia ya chumvi anafanya, kwa njia fulani anafanya. Sawa kabisa Mungu anafanya. Lakini tuulizane leo, kama Petro angeamka leo kutoka kaburini akafufuka. Leo Petro akafufuka. Halo? Halo? Kama Petro leo angefufuka, vup, akalikuta kanisa leo la Tanzania hapa lilipo, angekufa tena. Na nikubalia Petro angeamua afanye nini? Afe. Yaani angesikia tu anakufa. Yaani angeambiwa angesikia anakufa. Akasema, kanisa la Tanzania leo miujiza yake wanaoitumia iko hivi na haiko hivi. Nachelea kukuelezea. Unaweza ukafikiri sijui nazungumzia nini. Na mimi niko kwenye hilo hilo jambo nalokuambia. Sikatai Mungu anaponya kwa imani, sikatai. Kweli kabisa Mungu anaponya kwa nini? Kwa imani. Hiyo nakubali, hata mimi kuna mambo Mungu ameniponya kwa imani. Lakini sio kanuni yake. Yaani sio kanuni yake. Kanuni ya Mungu akiponya ameponya. Mbona mkubali? Alimwambia mtu mmoja kweli alikuwa ana macho haoni, si ndio? Akamwombea. Haya sio Bartimayo, mwingine. Akamwombea. Alipomwombea akamwambia unaona? Akasema ninaona watu wanakwenda kama nini? Kama miti. Maana yake alikuwa anaona watu, lakini watu wanakwenda kama nini? Sasa huyu alikuwa haoni sawa sawa. Sababu watu hawaendagi kama miti, si ndio kweli wenyewe? Yesu akamwombea tena. Alipomwombea akamuuliza vipi? Akasema naona wazi wazi, kila kitu kiko sawa sawa. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa inawezekana kweli, hatuwezi kukataa. Inawezekana kuna watu pia, hata mimi nimeombea, nimefika hospitali nimemwombea mgonjwa na nikamwambia Mungu atakuponya, na yuko mahututi, ametiliwa mipira, anapata drip pale, tunaondoka, tunaenda, kesho yake tunauliza, tunarudi, tunakuja kuuliza, tunakuta amekuwa na afya, ana hali nzuri, tunaendelea kumwombea, Mungu akusaidie. Huo ni muujiza wa Mungu unafanyika. Tumeenda, tumerudi, siku nyingine kukuta mipira imetolewa, ameruhusiwa, ametoka. Si ndio tunafanya hivyo, tunaombeana? Kwa sio kwamba hiyo haifanyi kazi, inafanya kazi. Nataka unielewe vizuri hapo, usije ukanikoti vibaya. Yaani hiyo inafanya nini? Inafanya kazi. Naweza nikasema kwa kadiri ya nini? Ya imani. Yaani imani yangu na mimi imani yangu inaona namna hiyo, na huyu pia ninayemwombea naye anaona hivyo, haina shida kwa Mungu. Lakini Mungu wetu tuliye naye, huyu tunayemhubiria mchana huu wa leo, jamani, Yuko zaidi ya hivyo. Nikisema yuko hivyo nitakosea. Yuko zaidi ya hivyo. Mwalimu hajanikubalia hapo. Nitarudia tena. Huyo Mungu wetu yuko zaidi ya hivyo. Alipokata kijiti Elisha alipokitupa kwenye maji, kijiti kile chuma kikafanya nini? Chuma kikafanya nini? Na kikaja straight mpaka kwa yule muhusika. Maana Biblia inasema hivi, yule bwana aliambiwa kiokote, hakuambiwa chukua hatua fuata. Akainama akafanya nini? Akakiokota. Saa nyingine haya mambo ya imani unapoanza kuyaingiza sawa sawa kwenye moyo wako, unatakiwa kidogo akili hizi za dunia zihame, ujiunganishe na ulimwengu wa nini? Wa roho. Sio kwa kulazimisha, lakini kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli Petro alimkuta yule kiwete akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Akamwambia inuka uende. Ukisoma ile mistari, yule jamaa hakuinuka. Si ndio eh? Matendo ya Mitume sura ya 3. Yule jamaa hakufanya nini? Hakuinuka. Petro akamshika nini? Mkono, akafanya nini? Akamuinua. Maana yake Petro aliona imani ya huyu jamaa bado haijakaa vile ambavyo Petro anayo kwenye moyo wake. Akamshika akafanya nini? Akamuinua. Alipomuinua walikuwa wako nje. Alipomuinua huyu jamaa akaharibu ibada ya watu iliyokuwa inaendelea huku ndani. Maana Biblia inasema akakimbia akaingia wapi? Hekaluni. Sasa akaja mtu aliyekuwa ni mlemavu yuko pale, akaja sana ruka ruka hapa, wapiga vinanda walibidi wafanye nini? Wanyamaze. Makuhani walibidi wakae kimya. Wewe vipi? Anasema si mnaniona kila siku mimi nilikuwa nakaa hapo naomba sadaka, sasa nimekuwa mzima. Ibada ikaishia pale pale, utaratibu ukabadilika. Makuhani wakamshika yule jamaa wakatoka naye nje, wakamwambia tuonyeshe huyo aliyokufanyia hivi. Akamwambia jamani, hawa hapa. Wakaenda wakaanguka wakasujudia. Petro akasema hapana, sio sisi jamani tuliyomfanya mtu awe mzima, bali ni jina la yule mwanamume anaitwa Yesu Kristo ndiye aliyemtia huyu mtu mzima. Unaona? Kwa hiyo action za Petro, alikuwa anajua kile anachokifanya. Kama mzee wa kanisa. Petro ilifika mahali wapendwa, ule upako ambao Mungu alimpaka, ule upako ambaye Yesu Kristo alikuwa amempaka, ilifika mahali watu wanaulizana kama anapita Makorora, watu wa Makorora wanachukua wagonjwa wao na majamvi, wanafanya nini? Wanayatandaza, wanawalaza wagonjwa wao. Wanasema ingaa kivuli cha nani? Cha Petro kikiwagusa watu wafanye nini? Wapone. Kwa hiyo Petro anakuja anapita pale, watu wanafanya nini? Wanaamka. Imeandikwa hapo watu wakawa wanaponywa, watu wanaamka, wanaponywa. Leo Petro akajikuta mimi mhubiri na machupa ya maji na machupa ya chumvi. Ndio maana nakwambia ataamua afe tena, kwa sababu atajua hii dunia sio ile ambayo ninaifikiria. Sijui unanielewa ninachokizungumzia. Atasema ndugu zangu, mmepoteza mwelekeo. Mimi Mungu alinipa neema, na wala Petro hajaisema popote, ni mwandishi ameandika. Petro kila mahali anapofundisha hasemi ya kwamba nilikuwa ninapita mahali fulani katika miji fulani, viwete vilema walikuwa wanainuliwa na kivuli changu. Petro hajasema hivyo. Anasema hivi Petro, tumekombolewa si kwa fedha wala si kwa dhahabu wala si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani isiyo na mawaa, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani hayo ya kivuli chake Petro hayapi nafasi, kwa sababu kwenye ile sala inasemaje? Jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Kwa hiyo Petro anamueleza Yesu atukuzwe. Anasema mtazameni yeye ni kama nanga ya imani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Petro leo akija akiona sisi tunahangaika hangaika hatuelewi, anatushangaa. Sina maana ukikemea pepo kwa sauti kubwa huna nguvu ya kihapana. Unaweza kukemea pepo kwa sauti kubwa. Mhubiri mmoja alikuwa anasema huna haja ya kutumia nguvu nyingi sana kutumia pepo. Unaweza tu kumwambia tu pepo toka. Toka. Na pepo akafanya nini? Akatoka. Kwa sababu inayotoa pepo sio ile sauti ulionayo. Si ndio? Lakini mtu mwingine akasema pepo ni mamlaka nyingine ile ya giza. Kwa hiyo ninapoiamuru lazima niamuru. Na Yesu alisema nimewapa nguvu za kutoa nini? Mapepo. Muiamuru mapepo yatoke kwa nini? Kwa jina langu. Kwa hiyo ni komandi. Unaweza ukaamuru pia, hiyo yote haina shida. Yaani Mungu hana shida. Haleluya. Unajua Mungu hana shida ya masikio eh? Kwamba ukisema kwa sauti ndogo Mungu hatakusikia.
Ukisema kwa sauti kubwa hana shida na masikio. Yaani vyovyote vile wewe piga sauti kelele, Mungu hana shida. Wanadamu ndio tuna shida, tunataka sound proof, tunataka tuweke na nini, ni shida zetu za masikio sisi. Kwa sababu hayana uwezo wa kustahimili. Sio Mungu. Yeye mwenyewe anasema pigeni kelele za shangwe. Si ndiye alisema? Aliambia mnazunguka ukuta wa Yeriko, ikifika siku ya saba washeni matarumbeta na kila kitu, pigeni makelele. Wakapiga mji ukatetemeka, taruna, Yeriko ikafanya nini? Ikaenda chini. Kwa hiyo Mungu hazumbuki na hiyo. Haleluya. Yaani hiyo haimsumbui. Nataka hiyo usije ukasema tulifundishwa hapa toa pepo tu kwa sauti ndogo. We kama una command amuru tu. Kwani pepo ni mjomba wako? Sio mjomba wako. Naambie pepo mchafu kwenda. Anakwenda. Tumesikia nini jamani? Hata mimi inaniwiwa. Naona Mungu, mbona tumesikia habari hizi za kina Petro? Haleluya. Wakina Paulo. Biblia inasema Bwana akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita nini? Kawaida. Yaani ilifika mahali haiwezi kurekodiwa, ile miujiza imefanya nini? Imepita kawaida. Alienda kwenye mji fulani huko Asia, akahubiri kwenye ule mji wa Asia. Biblia inasema hivi, mpaka waganga wa kienyeji wa ile sehemu wakaamua kubadilisha uganga wao. Mtu mmoja anaitwa Sekei, kuhani, alikuwa na watoto wake 7 ambao wanafanya nao juju. Akawaambia, wanangu, nendeni mtaani mkafanye juju. Mkifika kule haya maswala sijui kuna majini maimuna, majini makata, hii haiendeshi. Kuna jina moja ambalo huyo jamaa Paulo analitumia, jina la Yesu Kristo. Mkifika huko kila pepo mnampiga daflao kwa jina la nani? Kwa jina la nani? La Yesu. Maana yake Paulo aliwaeleza watu Yesu mpaka Yesu akaingia kwenye mioyo yao. Alimtaja Yesu kwenye miujiza yake. Aliwatajia watu wakaponywa kwa jina la Yesu Kristo. Waganga wa kienyeji wakasarenda amri, wakaacha. Watoto wale wa mzee wakatoka, wameenda wanakutana na mtu mwenye pepo, wanamkuta wanamwambia tunakuapisha kwa jina la yule Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Unaona kazi? Yaani kumbe tukimlingana Bwana, tukamwona anavyofanya, hatuna haja ya kusumbuana na waganga wa kienyeji. Wenyewe wanasalimu amri, wanaujia ufalme wa Mungu. Jamani, tunaelewana eh? Tumepewa jina lipitalo kila majina. Nasema tumepewa jina lipitalo kila majina. Jina la Yesu Kristo lenye nguvu na uweza. Yule pepo kwa sababu naye ni shetani ndani ya yule mtu, akasimama akastuka, akamwambia jamani, vipi? Mnasemaje? Yesu ninafanya nini? Ninamjua na Paulo ninamfahamu. Ninyi ni kina nani? Wanaanza kujibishana, waganga wa kienyeji na pepo. Sasa pepo kwa pepo. Yesu alisema ufalme ukifitinika hauwezi kufanya nini? Hauwezi kusimama. Ilitokeaje? Yule jamaa mwenye mashetani, mwenye mapepo, aliwavamia wale vijana. Alichowafanya kwanza, akawavua nguo wote, wakatoka mbio. Ukisoma kile kitabu sura ya 19 Matendo ya Mitume, inasema waganga wa kienyeji wote wakaamua kuleta vitabu vyao wakavichoma moto. Ui! Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19. Hebu anza mstari wa 13. Soma vizuri mstari wa 13, ile sura uende moja kwa moja mpaka mstari wa 20.
Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao.
Soma mstari wa 11 na 12 tupate point.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, walifanya hivyo. Yule pepo mchafu akajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu Akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu.
Umeona eh? Ni hayo nilikuwa nawahubiria, tulikuwa tunajifunza hapo. Waganga wa kienyeji wenyewe baada ya kusikia jina la Yesu limetajwa, jina la Yesu linafanya mambo yasiyo ya kawaida, wakaamua kuhama kutoka kwenye uganga wa kienyeji. Yaani hakuna haja ya kuambia waganga nyinyi hamna akili, nyinyi ni mende, nyinyi ni wajinga, nijaribuni muone kama mimi sina kama nyinyi mna uwezo wa chawi, mnijaribu leo. Kama hamwezi kunijaribu nyinyi ni mafeki. Hiyo unapoteza muda. Umhubiri Yesu Kristo mpaka waganga wenyewe kule vibuyu vyao vifanye nini? Vikwame. Mitandao yao ifanye nini? Ikwame. Acha wakujaribu alafu waje wenyewe wasaliti amri. Maandiko yanasema wakaleta vitabu vyao wakaungama wakidhihirisha matendo yao, vitabu vikachomwa, watu wengi wakaamini katika mji ule. Mungu wetu apewe sifa. E Bwana, fufua kazi yako. Hayo ni maombi yenye kilio, sehemu ya 4 hiyo. Habakuki anasema, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Maana yake kuna hali aliona haiko sahihi. Na mimi nasimama pamoja nanyi katika madhabahu hii. Nataka wote tuwe tuna kilio kama cha Habakuki. Tuone kwamba Bwana anafufua kazi yake katikati ya miaka. Tuone kuna mambo hayako sahihi. Tuone ya kwamba kanisa haliendi katika ule mfumo, haliendi katika ile desturi iliyokuwa imetakiwa. Sio kwamba hatujaokoka, sio kwamba hatujasamehewa na Bwana, lakini kuna mahali kanisa ni kama tumeridhika. Ni kwa maana tunaona kama kila kitu kiko sawa sawa. Na unajua ukishaanza kuridhika, utaanza kuifanania dunia, utaanza kufanania mambo yaliyoko duniani, na hapo utaanza mambo mengi ya kufanya ambayo yanamfanya Mungu awe mbali. Habakuki akalia kwenye sala yake akasema, ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya kizazi. Maana kuna mambo aliyaona hayako sahihi. Na mimi nataka nikutazamishe mchana wa leo. Hebu uwe na kilio hicho tutakapokuwa tunakwenda kufanya maombi. Hata maombi tutakayoyafanya leo, yale maombi tutakayoyafanya katika vikundi vyetu, uwe una mzigo ndani yako, mwambie Bwana, fufua kazi yako. Sio lazima iwe FPCT, inaweza ikawa TAG, inaweza ikawa EAGT, inaweza ikawa Philadelphia, inaweza ikawa Full Gospel, inaweza ikawa KLPT, inaweza ikawa Roman Catholic, inaweza ikawa Lutheran. Bwana afufue kazi yake. Bwana afufue kazi yake katikati ya miaka, ili watu wamuone Kristo, wauone uwezo wa Bwana, waione mamlaka ya Bwana, wasione vitu vinaenda tu vya kienyeji kienyeji, waione nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Ndio tunachokitaka nyakati tulizonazo. Nyakati ya uovu unapokuwa mwingi, tumwambie Bwana, fufua kazi yako. Bwana, fufua kazi yako. Nimekuwa nikihubiri mara nyingi siku za leo katika mikutano mbalimbali ninayokwenda, najaribu kuwakumbusha watu. Hata mimi nakumbuka wakati Yesu aliponiita mwaka 79, nilipokuwa naendelea kuhubiri, na sijaacha kuhubiri mpaka sasa, kwa sababu Biblia inasema mwisho unakuwa una heri kuliko mwanzo. Nimekuwa nikihubiri, nilikuwa ninaona vile Mungu ambavyo anafanya, lakini tumepita kwenye wingu fulani, ni kama watu wanaridhia, ni kama mambo yanakuwa sawa. Mtanikubali, mnamkumbuka Christian Kiwia, alikuwa anafika na hubiri hapa Tanga. Kabla hajaendelea kuhubiri, yule mhubiri, wingu la Bwana linashuka, watu wanajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanamwambia Yesu ni Bwana na Mwokozi. Mtamkumbuka mzee Kulola marehemu yule, alikuwa akihubiri, watu walikuwa wanamfuata kutoka mkoa kwa mkoa. Yule mzee hakutumia kitu chochote, alilitumia jina la Yesu Kristo lenye nguvu na mamlaka. Mtamkumbuka mtumishi wa Mungu Emmanuel Lazaro wa kanisa la TAG, alikuwa akihubiri Injili, watu wanakimbia huku na kule, wanataka kusikiliza habari njema za Yesu Kristo. Mtamkumbuka mzee Andrea Mikutano ilikuwa inafanyika kule Tabora, watu wanatoka nchi nzima wanakwenda Tabora, maana wingu la Bwana lilikuwa linashuka pale, ufunuo wa Bwana ulikuwa unashuka pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kabla yule mzee hajafariki, alikuwa ametoa unabii huu mzee Andrea Shimba, akasema, vijana, mimi wakati wangu wa kufa umekaribia, na Bwana anaenda kulibariki kanisa, Bwana anaenda kuliinua kanisa la FPCT. Wakati ule wa FPCT walikuwa wanaonekana watu wa ajabu ajabu, kulikuwa kuna ustaarabu fulani. Ukiwa FPCT, ukiwa mtu uliokoka unakuwa umevaa kiuchafu uchafu, hujui kuchana nywele, hata mswaki unapishana nao, magari unasema ni dhambi, kula kuku unaona ni dhambi. Kwa hiyo ilikuwa hali namna ile za wa FPCT, za walokole wa wakati ule. Mzee akasema Mungu anaenda kulibariki kanisa, mtabarikiwa, mtakuwa na nyumba zenu, mtaajiriwa makazini, mtakuwa na magari, lakini msisahau nguvu ya Mungu, msisahau nguvu ya Mungu. Hicho ndicho nachokizungumzia, hicho ndicho nachokisema leo. Iko wapi nguvu ya kina mzee Andrea Shimba? Iko wapi hiyo nguvu ya kina mzee Kakete Matete wa kule Kigoma? Wazee ambao walikuwa wana elimu tu ya kawaida, lakini waliruhusu Bwana afufue kazi yake. Hawa wazee walikuwa ni hatari, wakikutazama namna hii, wakihubiri injili kama hii niliyohubiri mimi karibia lisaa, wenyewe dakika 30, kila mtu ni mtafutano. Kama hujakaa na Bwana sawa sawa, unajipanga sawa sawa. E Bwana, fufua kazi yako. E Bwana, fufua kazi yako. Bwana, fufua kazi yako. Bwana afufue kazi yake. Kazi haiko vile ilivyo. Wazee kama kina mzee Batenzi waliotembea na injili. Mzee Batenzi amehubiri Burundi, mzee Batenzi amehubiri Rwanda, mzee Batenzi amehubiri Kenya, mzee Batenzi amehubiri Ethiopia. Amesimama kwenye kanisa hili, ameliweka mpaka mahali fulani. Sasa tuko sisi, mimi na wewe. Mungu anataka tuendeleze kile kijiti, tuendeleze ule mpango ulivyokuwa. Wako wapi wakina Matias Ng'andu wa sasa hivi? Wako wapi wakina mzee Pendeza wa sasa hivi? Wako wapi kwaya kama Ulyankulu, mapigano kwaya? Wako wapi siku za leo? Tunahitaji kwaya, tunahitaji wahubiri, tunahitaji Wakristo. Tukiimba, tukimsifu Bwana, aifufue kazi yake. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya kizazi. Tunatakiwa tu tuna kilio kama hicho cha Habakuki. Habakuki alikuwa anaona kazi imekaa isiyo ya kawaida, washirika ni kama wamejisahau. Ni ajabu katika makanisa ya Kipentekoste watu wanaweza wakatoka nje pale hawasalimiani na wako ndani ya kanisa, lakini wana uadui kati yake na yake. Bwana anasema ameamuru baraka palipo na umoja. Kama hakuna umoja wa kiroho, kama hakuna umoja wa kushikamana, Bwana analiachia. Tuko kanisani, wengine wanaona wivu juu ya mtu mwingine kwa sababu mwenzako tu ana gari, unamwonea kijicho, unaona kwa nini huyu anaendesha gari, badala ya kufurahia ya kwamba Mungu amembariki mtu huyu. Ukifanya fitina, sisi ni mwili mmoja, Bwana hawezi kufanya kazi. Bwana, fufua kazi yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema jina la Mtakatifu Yesu libarikiwe. Na ninasikia kwa kweli ni wakati kama huu Bwana anahitaji afufue kazi yake. Tusiangalie tu katika hali ya kawaida, tuiangalie katika namna isiyo ya kawaida. Mwenye kazi tunamhitaji. Tunamhitaji mwenye kazi. Wapendwa, tunamhitaji mwenye nini? Mwenye kazi. Katika mambo ya theolojia au mambo ya kiroho, tunapozungumzia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni vitu ambavyo vinahitaji uelewa mkubwa sana. Lakini ninapomalizia ujumbe wangu mchana wa leo, nataka nikuambie hivi: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hawa wote wanafanya kazi kwa kila mtu katika eneo lake. Yaani kila mtu ana eneo lake la kufanya kazi. Wakati Mungu anaiumba dunia, Roho Mtakatifu alikuwa katika vilindi vya maji. Mungu alipokuwa anasema iwe, Roho Mtakatifu akathibitisha mambo yakao. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, Yesu Kristo alikuwa stadi wa kazi. Yaani ndio alikuwa mbunifu. Alikuwa mkandarasi, alikuwa architecture. Hiki kikae hivi, hiki kikae hivi. Roho Mtakatifu yeye kazi yake alikuwa anatia uzima. Mhubiri mmoja rafiki yangu wa Kenya anasema hapo mlichelewa kusema amina. Anasema hapo mlichelewa kusema amina. Alafu anarudia amina mpaka mnasema amina mnasikia vibaya. Lakini nataka usikize pote ninazozungumzia. Kwa hiyo Kristo Yesu alikuwa katika namna ya hiyo. Na Mungu alipokuwa anafanya watu hapa duniani ili wamtumikie kwa kusudi lake, alikuwa anamtuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Makuhani. Tukianza na makuhani, Haruni pamoja na watoto wake.
Katika kitabu cha Kutoka sura ya 40 ukisoma utaona Mungu anamwambia Musa, mtie mafuta Haruni awe kuhani wangu. Wachukue na wanae watie mafuta wawe kuhani. Mafuta yalikuwa yanamwakilisha nani? Roho Mtakatifu ndio mwenye kazi. Mwambie jirani yako mwenye kazi ni Roho Mtakatifu. Yaani kama kuna kitu tunakihitaji siku za leo ni nini jamani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanafanya kazi kwa kuwezeshwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Alafu kukaja watu maalum, watu maalum. Wakati Mungu anataka kutengeneza hema la kukutania, Bwana akachagua watu maalum. Akawachagua watu wangapi? Wawili. Mmoja anaitwa Oholiabu na mmoja anaitwa Bezaleli. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia anasema nimewachagua hawa watu wawili, Oholiabu na Bezaleli, nimewatia roho yangu ndani yao, roho ya hekima na roho ya maarifa, katika utumishi wangu watakaofanya ujengwe hema la kukutania. Haya majamaa yalikuwa yanajenga lile hema kwa sababu yalikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Mwenye kazi ni nani jamani? Jamani, mwenye kazi ni nani? Oh, haleluya. Anasema mwenye kazi ni nani wapendwa? Biblia inasema kwa habari ya Roho Mtakatifu, yeye hutufunulia na siri, maana yeye anajua mafumbo hata ya nani? Hata ya Mungu. Mwandishi mmoja anasema sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kufanya nini? Kutamkwa. Maana yeye anajua mpaka siri za Mungu. Kwa hiyo mwenye kazi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo makuhani wasingeweza kufanya kazi bila nini? Bila Roho Mtakatifu. Wale watu wale wawili wasingeweza kuandaa lile hema la kukutania bila nini? Bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa likiacha Roho Mtakatifu tunarudi kwenye dini. Tukiacha Roho Mtakatifu mwenye kazi ndio tutaanzisha kazi zetu wenyewe. Utaanzisha vitu vyako, mara kesho nitakuja na majivu, kesho nitakuja na maufunuo ya ajabu ajabu tu hapo, kwa sababu sio mwenye kazi anafanya kazi. Nitakuja tu hapa na maufunuo ya ajabu. Bwana wewe kesho utafanyika hivi, Bwana hichi itakuwa hivi, inakuwa namna hiyo. Lakini tukimwachia Roho Mtakatifu mwenye kazi, haleluya, yeye ndiye mtendaji. Manabii waliweza kufanya kazi baada ya kujazwa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Siwezi kutaja wote, lakini mnafahamu nabii Elisha anamwambia Elia, naomba sehemu ya roho yako mara ngapi? Mara mbili. Maana pamoja na darasa la unabii uliloniweka kwa kipindi cha kutosha halitoshi. Nataka hiyo elimu ulionifundisha, hiyo theolojia ya unabii ulionifundisha ya kuwa mimi mwana wa manabii, naomba na roho yako mara mbili. Kwa hiyo roho wa Bwana akashuka kwa nani? Kwa Elisha. Jamani, simseme. Akashuka kwa nani? Kwa hiyo kilichokuwa kinamfanya Elisha anaendelea pamoja na ile theolojia aliyokuwa nayo au yale material aliyokuwa nayo, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ilikuwa inafanya kazi katika ndani yake. Kwa hiyo mwenye kazi ni nani jamani? Mwenye kazi ni nani jamani? Kwa hiyo hitaji kubwa la kanisa leo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ni kama kanisa limepoteza Roho Mtakatifu. Ni kama kanisa limemwacha Roho Mtakatifu nje ya kazi, na ukimwacha mwenye kazi anakaa pembeni. Ndio maana mwandishi mmoja anasema msimuhuzunishe Roho wala msimzimishe. Unaweza ukamhuzunisha ukamwacha anakaa pembeni, kumbe yeye ndio mwenye kazi, anahusika. Haya, nitoke kwa manabii nije kwa wafalme. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Nimefundisha sana kwenye madhabahu hii na nina kitabu nimekiandika. Maandiko yanaambiwaje? Yanasema hivi, anapotoka kwa Samueli nabii, Samueli anamwambia ukitoka hapa kwangu, kwanza akachukua kichupa cha mafuta akamimina mafuta juu ya nani? Ya Sauli. Maana yake alikuwa anamimina nguvu za nani? Alikuwa anamimina uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Alafu anamwambia ukitoka hapa, kwa sababu ulikuja kutafuta punda, utakapofika kwenye kaburi la Raheli utakutana na watu, usisalimiane nao, watakwambia punda wa baba yako amefanya nini? Wamepatikana. Maana yake mwenye kazi yuko wapi? Kazini. Sijui mnaipata serikali yetu ya Tanzania. Tangu enzi za Mwalimu Nyerere utasikia uhuru na kazi. Kuna neno wanaweka hapo, uhuru na nini? Na kazi. Sijui amekuja nani naye na kazi, amekuja nani na kazi. Sitaki, sina muda wa kuenda hivyo. Siku hizo watu wananikoti, nikigusa tu kidogo anasema ameanza kuhubiri siasa. Sasa sitaki kwa namna hiyo. Lakini kuna vitu vina mantiki, si ndio? Mzee Magufuli alipokuja akasema hapa kazi tu. Unaona hilo neno kuna mahali walikuwa wanalipata. Hilo neno linatoka kwenye Biblia, maana Roho Mtakatifu ndio mwenye nini? Ndio mwenye kazi.
Dr. Samia naye anasemaje? Kazi ifanye nini? Kazi iendelee. Unaona hicho kitu wanakikoti kutoka Biblia hata kama hawajui, lakini sisi tulio na Roho wa Bwana tunaanza kuona umuhimu wa mwenye kazi. Sasa sisi kama kanisa tukimwacha mwenye kazi pembeni, hii kazi itakuwa ngumu sana. Zekaria anaonyeshwa ufunuo, anaona kibakuli, anaona mirija 7, halafu anaona mizaituni miwili, halafu anaona ile mirija inaingia kwenye bakuli. Anachanganyikiwa, anasema hii ni nini inayoendelea? Maana alikuwa anajua kuna watu wanakuja na mafuta hekaluni, kuna watu wanakuja na kuni, sijui inakuwa watu wanamimina, kumbe kuna vitu vinakwenda automatically. Zekaria anaambiwa ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Yaani mambo nitakayoyafanya mimi, Mungu atakayoyafanya mambo hayahitaji nguvu kubwa. Kuna uwezo wa Mungu ambao utafanya kazi katika maisha yako. Sauli anaambiwa ukitoka utakutana na watu watatu, wamebeba mbuzi, wamebeba mikate, wamebeba kiriba cha mafuta. Hawa jamaa hawatakupa kiriba cha mafuta kwa sababu tayari mafuta nimemimina. Unaona? Hawatakupa hicho. Wakupa mbuzi pia utapata, kwa sababu jana yake kwenye kikao cha jana usiku Sauli na Samueli walikula paja na nyama. Mnakumbuka? Hey, come on. Mnakumbuka? Aha, kwa hiyo anaambiwaje? Anaambiwa utapewa mkate. Kwa sababu hivi vitu vingine vyote vina utapewa mkate, chukua hiyo mikate miwili nenda nayo. Anatoka pale, afa ukifika mbele utakutana na kundi la watu wametoka mahali pa juu, wana vinanda, wana vinubi, wana filimbi, wanamtukuza Bwana. Hao ukijiunga nao, Roho wa Bwana atashuka juu yako kwa nguvu, nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo mwenye kazi ni nani? Ukitaka ukatibu uwe na mantiki na maana, mruhusu Roho Mtakatifu. Nikitaka uchungaji uwe na maana, ni mruhusu Roho Mtakatifu. Ukitaka uzee wa kanisa uwe na maana, mruhusu Roho Mtakatifu. Ukitaka mama mchungaji uwe na maana, mruhusu Roho Mtakatifu. Ukitaka ushemasi, ukitaka Ukristo, whatever ulivyo, huduma ulionayo, mruhusu nani? Roho Mtakatifu. Ruhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Utaona Roho Mtakatifu atafanya mambo ya ajabu. Maana imeandikwa, yeye Roho Mtakatifu huwa anatupasha habari ya mambo ya mbele. Huyo Roho Mtakatifu tukisahau, anatukumbusha mambo yaliyopita. Huyo Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndio mwenye kazi. Nashindwa kumaliza, nataka nimalize nisiwe kama pasta wetu wa Kenya. Anasema nataka kumaliza lakini ndio naanza, mtu mwenye haraka aende. Hapana. Hapana, sio sawa sawa. Roho Mtakatifu anamfuata Mariamu, anamwambia salamu, umepewa neema. Aha. Mariamu anashtuka, anasema hiyo salamu ni ya namna gani? Anasema usijali, utapokea mimba na utazaa mwana. He? Huyu mama ni mwadilifu, Mariamu ni mwadilifu. Anasema wewe, mimi sijajua mume, hiyo kitu haiwezekani. Anaambiwa tulia wewe, hizi ni shughuli za anga za mbingu. Kuna kitu kitakufunika, alafu kitakachozaliwa ndani yako kitakuwa ni kitakatifu, mwana aliye juu. Nani aliyekuwa anafanya kazi hiyo? Ah, mbona hamsemi jamani? Nani mwenye kazi? O, unataka huduma yako ibadilike, unamhitaji nani? Au unataka biashara yako ibadilike, unamhitaji nani? Unataka baraka na mahitaji ya kuendelea kiroho, unamhitaji nani? Roho Mtakatifu ndio mwenye shughuli zote. Yesu anabatizwa, Biblia inasema Roho wa Bwana kama hua akaja akatua begani mwake. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo, ukienda Luka sura ya 4 mstari wa 16, 18, anaingia kwenye hekalu, anapewa kitabu asome, anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwatangazie watu habari njema, wafungwa kupata kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona, walioteswa kuwatangazia kuachiliwa kwao. Maneno yale yakatibia, watu wakamkazia macho. Alikuwa anamzungumzia Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yake. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema Yesu wa Nazareti, Mungu alimtia mafuta kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akaenda huko na huko akifanya ishara na maajabu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema hivyo. Rumi 8:11 anasema yule Roho aliyemfufua Yesu kutoka wafu ataifufua na miili yenu. Kama Roho Mtakatifu alimfufua Yesu, Roho Mtakatifu anaweza kufufua kazi yake katika nchi yetu ya Tanzania. Nasema Bwana, fufua kazi yako. Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Wewe utakuwa shahidi yangu. Unajua vile ulivyokuwa unaomba miaka 10 iliyopita, unajua vile ulivyokuwa unaomba. Sasa wewe ni shahidi. Wewe unajua, sitaki mimi nianze kukuuliza, sitaki nikwambie inua mkono. Unajua vile ulivyokuwa unaomba. Unajua vile ulivyokuwa unampenda Mungu, lakini unajua sasa mambo ambavyo hayaendi vile ambavyo unataka. Shida sio nyingine, mruhusu Roho wa Bwana katika maisha yako. Roho Mtakatifu ndiyo roho wa kazi. Roho Mtakatifu akishaingia kazini hakuna shida. Namaliza kwa kusema hivi, Yesu alikaa na mitume miaka 3 mpaka mitatu na nusu. Hilo lilikuwa darasa la Bible school, au ilikuwa ni kipindi cha theolojia. Miaka 3. Watu wengi wameenda kwenye elimu za Biblia sana sana miaka 3. Unaweza ukapata degree au unaweza ukapata diploma, advanced diploma. Yaani umekolea, umeelewa. Na Yesu alikuwa ni mwalimu, alikuwa anafundisha mchana na usiku. Alikuwa ni lecturer wa ajabu sana. Akilala kwenye boti lilikuwa ni somo hilo anafundisha, sio alikuwa yuko usingizini. Wakienda kumfufua Lazaro ilikuwa ni somo hilo anafundisha. Kwa hiyo wanafunzi waliona kwa macho, waliona na walisikia kwa nini? Kwa masikio. Lakini Yesu wakati anatoka duniani hapa, Biblia inasema wanafunzi walimkimbia wote. Akabaki nani? Akabaki Petro. Na Petro alibaki anajikaza tu, sio kwamba yuko sawa sawa. Walipotokea wanaume wana visu na mapanga na mienge, wakate mtu wanani wamkamate Yesu, Petro akaona hapa si ndio pa kukimbia hapa. Akaona anapoteza muda hapa. Akachomoa upanga pyu, akamchanja mtumwa wa sikio, mtumwa wa kuhani nini? Sikio pya. Sikio likaanguka chini. Sijakuwepo pale na mimi naongezea ujuzi wangu. Ni kama ule upanga ulikuwa unawaka damu, anasema nione mwanamume atakayesogea mguse huyu, ndio mtajua Petro ni jiwe. Mlikuwa mnanizoea kama mvuvi, sasa leo mtajua Petro ni nani? Ni jiwe. Mwanamume asogea hapo. Wakati anasema hayo maneno hayajaandikwa tafadhali. Wakati Petro anasema, si tunaangalia ule muktadha wa hiyo historia jamani. Wakati Petro anaona ameshika ule upanga unametameta, anamshangaa Yesu, anasogea, anaenda, anaokota kile kipande cha nini? Cha sikio, halafu anakirudisha kwa yule jamaa mwenye sikio. Kama mwenye aliye na sikio la kusikia afanye nini? Asikie. Halafu Petro anashangaa, huyu mtu ametoka wapi huyu? Bwana sasa ni kama roho anasema sasa bora unanichonganisha sasa. Maana hapa unaniaibisha hapa. Hapa unaniaibisha bwana. Ni kama anasema moyoni, Yesu tusiaibishane bwana. Halafu unajua hata hivi nimekuzidi umri. Unaniaibisha sasa mbele za watu namna hiyo gani? Halafu anageukiwa wakati anafikiria hayo maneno anaibishwa. Sasa ndio anapewa story, anaambiwa ndugu, rudisha upanga wako kwenye nini? Kwenye ala. Atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Niko na majeshi ya kutosha, ningeamuru yafanye, lakini sasa ni ukombozi wa Tanga City Center Church. Ninataka nitimize ukombozi wa hao watu kwa maisha yao. Ndio maana nimefanya hivi. Petro akasema kama ni hivyo, hapa hapa tunaachania. Badala ya kwenda mbele akafanya nini? Akarudi nyuma. Unaona? Kwa sababu haelewi somo, hamuelewi Roho Mtakatifu. Elimu yote ya theolojia anayo, lakini hana nguvu za kiroho. Unahitaji nguvu za kiroho. Ninahitaji nguvu za kiroho. Oh haleluya, ninahitaji nguvu za kiroho ambazo zitanisaidia katika kuomba, zitanisaidia kunipa maarifa, zitanisaidia kunipa hekima. Maandiko yanasema Petro akarudi nyuma, akatafuta mahali akaenda akakaa. Ni usiku pale. Yesu anaanza kusulubishwa pale, panakuwa na vurumai nyingi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ile kesi ya Yesu ilikuwa na tension kubwa sana. Kuna mara nyingine viongozi hawa kesi yao inapofanyika kunakuwa na tension kubwa sana. Ndio maana saa nyingine hata watu hawataki watu wengi wajae. Ukifuatilia utaona hata Pilato alishindwa kuhukumu. Maana watu wanapiga kelele sasa, wamekuja mahakamani pale wanapiga kelele, asulubiwe, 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 asulubiwe. Jamaa anaingia na jamani, mbona sioni kosa juu ya mtu? Ah, asulubiwe, damu yake itakuwa juu yetu. Inabidi anawe mikono na maji aseme fanyeni mnalotaka. Akaacha kutumia haki ya kimsingi kwa sababu ya majority, ukumbi watu wamejaa wanafanya fujo. Petro amekaa kwenye moto pale anaota. Kijakazi mmoja akaja akamwambia, baba, mbona wewe unaonekana wewe si ni Petro wewe? Hata usemi wako unaonyesha. Ndio wewe mama, tuheshimiane wewe. Watu wamekuja na shughuli zao hapa na nini? Ah, yule mama akafanya nini? Akaondoka. Baadaye wakaja wengine akasema, wewe hata usemi wako unaonyesha ni mmoja wapo. Akaapa, simjui mtu huyo. Na kiapo ndio mwisho wa nini? Wa maneno. Wakamwacha.
Baadaye jogoo akafanya nini? Kokoreko. Petro alipogeuka namna hii akamtazama Yesu, na Yesu akamtazama Yesu, macho yake ni ya upendo. Akamwambia bado una nafasi, usikate tamaa. Na mimi nakwambia mchana wa leo bado una nafasi. Bado Mungu anakupa nafasi ya pili. Kuna kitu anataka kutumie wewe, hauko kwa bahati mbaya. Ndio maana kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyeokolewa, ni wewe Yesu amekuokoa. Kwa sababu ana jambo na wewe. Alikuwa na jambo kwenye ukoo wangu, nilizaliwa peke yangu na Bwana alikuwa na makusudi yule mama asizae mtoto mwingine yoyote, niwe mimi peke yangu, kwa sababu alikuwa na mpango na maisha yangu. Na wewe Mungu ana mpango na maisha yako. Petro akalia machozi, akalia machozi. Petro akaondoka pale, akaona Bwana wake anavyoteswa. Yuda alipotazama akaona, hivi jamaa kumbe inapiga kweli. Hivi jamaa inamuua huyu jamaa. Maana usiku ule alipigwa viboko 40 kasoro kimoja. Yuda akaona, kama ni hivi tumalizane. Wazee, ile pesa yenu hii hapa. Akamwambia, sisi hatukubaliani na hiyo. Wewe tulishamalizana, tulishachukua maokoto, hapa kesi haipo. Akasema, kama ni hivyo nawaachia. Akawaachia. Alipowaachia wakaitana, tunafanyaje hizi pesa? Tununue eneo la kuzikia wageni. Petro nani aliposikia hivyo Yuda, roho yake ikaumia sana. Akaona nimesaliti damu isiyo na nini? Isiyo na hatia. Akaenda akachukua kamba akafanya nini? Akajinyonga. Hilo ndio lilikuwa kosa la nani? La Yuda. Mgeukie jirani yako mwambie kukosea sio kosa. Kosa ni kujinyonga. Mwambie jirani yako kukosea sio kosa. Kosa ni kukata tamaa. Yaani unapokata tamaa ndio kosa linatokea. Kwa sababu kosa lililofanya Petro na Yuda yote yanafanya nini? Yanafanana, si ni kukana tu. Yuda alimkana Yesu kwa kuchukua ile pesa, na Petro alifanya nini? Alimkana. Kwa hiyo kosa la Yuda ni kufanya nini? Ni kujinyonga. Lakini nimechukua muda huo wote ni pale ambapo Petro akaamua kurudi zake, akaenda nyumbani kwake, akakaa. Unajua ni siku zile zile, siku ya pili ya tatu, mzee akafanya nini? Akafufuka kutoka wapi? Kutoka wafu. Alipofufuka akatuma ujumbe kwa wanafunzi wake, akamwambia, kamwambieni Petro na wanafunzi wengine na watangulia kwenda wapi? Galilaya. Unajua ukimeshe ni jina la mtu unakuwa umemheshimu sana. Si ni kweli jamani? Unaonaje mmekaa kwenye kikao hapo watu wanaongea wanaongea, alafu kumbe Mazunde haupe. Alafu nasikia sasa jamani Mazunde hayupo. Alafu unakuja kusikia Mazunde ulitajwa. Yaani hiyo kutajwa tu, hata kama ulitaka kuhama huhami. Sijui unanielewa ninachokizungumza. Petro aliposikia ametajwa na Yesu, akaona kumbe bado mimi nafanya nini? Nathaminika. Akafanya nini? Akaenda. Sasa alipoenda Yesu alijua hawa jamaa pamoja na elimu. Elimu ni nzuri kabisa, lakini aliona elimu hii niwatilie mwenye kazi. Yule mwenye kazi alipoingia kwa Petro, shughuli zikabadilika. Haleluya. Petro yule yule aliyewakimbia Wayahudi wiki tatu zilizopita anasimama mbele yao, anaambia hukumuni ninyi wenyewe, hatuwezi kuacha kusema mambo tuliyoyaona kwa macho yetu na kwa masikio yetu. Walipomtazama Petro akaona hana elimu, wakajua alikuwa na nani? Alikuwa na Yesu. Roho Mtakatifu akawa anafanya kazi. Wakamkamata Petro, wakampiga, wakamchapa, wakamwambia tusikusikie ukinena kwa jina hili. Akasema hukumuni ninyi wenyewe, hatutaacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Petro akaendelea kulitangaza jina la Yesu kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yake. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndio iliwatoa wa Sweden kule kwao Scandinavia, wakaja Tanganyika, wakaja Tazengwa, mahali ambapo hakuna kitanda walifika, mahali ambapo hapana nyumba walifika. Wale wanaume mpaka walikuwa wakija huku, mnakumbuka mchungaji Benti alisema juzi, walikuwa wanakuja na majeneza yao, maana waliambiwa huko Afrika hakuna majeneza, kwamba akija na jeneza lake akifa atiwe kwenye ile jeneza lake, asisumbue wananchi kutafuta jeneza. Hao watu wakafanya hiyo kazi, miaka ile wakaifanya kazi ile, iliongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wazee mbalimbali, watumishi wa Mungu wakainuliwa, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio kanisa mahitaji lililonalo siku ya leo. Simama kwa miguu yako. Sitakuita hapa mbele. Sitakuita hapa mbele. Tutaomba tu dakika 2, 3, 4. Tafakari haya mambo kwenye moyo wako. Mruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ukishamruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako, Roho Mtakatifu atakuwa msaada wako. Inua mkono wako pale ulipo, nataka niombe pamoja na wewe.
Tuombe wote pamoja, tuombe wote. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumeona sala ya Habakuki. Mtumishi wako alikuwa na kilio mbele zako. Mbele ya maombi alisema, "E Bwana, nimesikia habari zako nami nimeogopa. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka Bwana, tangaza rehema." Na mimi najua Mungu kuna rehema kwako katikati ghadhabu, hata kama kuna ghadhabu juu ya taifa la Tanzania, kuna ghadhabu juu ya kanisa la Tanzania, Bwana onyesha rehema. Onyesha rehema mchana wa leo. Onyesha rehema kwa mwanamume huyu. Onyesha rehema kwa mwanamke huyu. Onyesha rehema kwa kijana huyu. Bwana, fufua kazi yako ndani ya moyo wake. Mguse maisha yake Jehova. Usikie kilio chake, usikie mahitaji yake Kristo. Roko sakarabo. Rika sarabo tarabo. Gusa maisha ya mwanamke huyu. Gusa huduma ya mwanamume huyu. Gusa, gusa Mungu. Angalia mahitaji yake Mungu. Angalia kilio chake mbele zako. Mtembelee Kristo, mtembelee, mtembelee, mtembelee. Mtembelee mwana wa Mungu. Rika sakarabo sharabo. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu. Yesu, jaza kanisa lako. Jaza Roho Mtakatifu, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu, achilia upako wa Roho Mtakatifu mchana huu. Toraba sarabo. Rika sakana montarabo. Haleluya. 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 Fufua huduma ya mwanamke huyu. Hakupita watu akawashuhudia, akawaambia habari za Yesu, aliwaleta kanisani. Mungu msaidie mwanamke huyu, rudisha ule moyo wake, rudisha moyo wa kijana huyu. Bwana, mpe rehema mwanamume huyu. Alikuwa mtoaji wa sadaka na zaka, alikuwa anajitoa kwa kazi yako, alikuwa muombaji. Rudisha roho ya maombi, fufua roho ya maombi ndani yake. Fufua Bwana, fufua. Fufua akupende wewe. Fufua akupende wewe Roho Mtakatifu. Mthibitishie juu ya haki, hukumu na dhambi, mthibitishie Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Mipango yetu ya maombi ambayo tutaianza mwezi huu wa 5. Baba, kila mmoja akachukue mzigo katika maisha yake, na waachia neema yako ifuatane na watu hawa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante. Bwana atubariki, twende na amani ya Bwana.